Karibu sana kwenye Stanley The Prince TV, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley The Prince TV, feel very much welcomed. Leo ningeweza kupenda tuangazie story yake Sammy Boy. Kisa cha msanii maarufu wa nyimbo za Injili wa Kikuyu Sammy Boy kimewavuta Wakenya wengi kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuibuka kwamba alifungwa maisha kwa kosa la wizi ambao hakuweza kufanya. Sammy alihukumiwa kifungo cha maisha jela mwaka wa 2021 baada ya miaka mingi ya kesi mahakamani ambapo hakuweza kuthibitisha kwamba ana hatia. Mwimbaji huyo wa nyimbo za Injili alisimulia masaibu yake yalianza wakati rafiki yake wa karibu alipoacha baadhi ya vitu nyumbani kwake ili avitunze. Baadaye alifahamu kwamba bidhaa zilizoachwa chini ya uangalizi wake ziliibiwa, na tangu wakati huo alianza safari ndefu ya mateso na sheria ambapo hakuweza kuthibitisha kutokuwa na hatia. Sammy alisema kwamba masaibu yake yalianza pale alipokubali kumkaribisha rafiki aliyemwaminia kutoka mashinani ambaye alikuja na mizigo kwake. Alisema kwamba ilikuwa mwaka wa 2015, kulikuwa na laptops, simu, vitu vya nyumba kama gesi. Ingawa alishangaa kwa nini alikuwa na vitu kama hivyo, hakuweza kushuku kuwa viliibiwa. Kwa kuwa alikuwa amkaribishe mtu huyo kwa siku chache, hakushughulika na kutaka kujua mahali vitu hivyo vilitoka, kwa sababu rafiki yake alikuja nazo ndani ya nyumba yake ya kupanga, na baadaye akaweza kufahamu kwamba zilikuwa za wizi, ambapo zilifuatiliwa muda mfupi na mamlaka hadi kupelekea kukamatwa kwake. Ilitokea rafiki huyo alitoweka katika kipindi hicho na kumwacha kujibu maswali kwa polisi licha ya kutojua kinachoendelea. Kile ambacho Sammy alifikiria kuwa ni kesi rahisi mara tu alipokamatwa ili kutumikia kifungo chake kikawa kigumu wakati huyo rafiki alipokufa katika ajali mbaya. Hebu tupia maoni yako kwenye comment section, na kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupitia kwenye Stanley The Prince TV, tafadhali hakikisha kwamba umeweza kusubscribe ndiposa kuweza kupata habari zaidi pindi tu zinapochipuka.